Bwana mtazamaji wa Radio 7, B Baraka Yanga, Baraka Halfani. Kisema hivyo watu hawamjui, ila Baraka Yanga ndo wanamjua. Tamasha limefana kwa namna yake mzee. Kikosi umekiona. Tuanze kwanza kwenye tamasha. Mnyama na kitu gani cha kujifunza kwa kilichotokea leo?
Mnyama ana kitu cha kujifunza cha kuweka bajeti kubwa katika matamasha yake ili liwe tamasha kubwa.
Lile lina bajeti ndogo.
Na kuchambulia, lile lilikuwa na bajeti ndogo na kuchambulia.
Wewe
Msanii waliomuita Young Africans ni msanii wa gharama kuliko msanii yoyote kwa sasa hivi.
Tanzania
Ukishawatoa wale matembo wawili pale juu, basi anayefuata ni Zuchu, si umeelewa? Na ndio maana umeona hiyo ni show ya gharama ambayo ameifanya Zuchu leo. Madansa alioingia nao Zuchu, stage alizoweka Zuchu leo katika mechi moja, katika performance moja, ni kitu cha tofauti hakijawahi kutokea na historia imeandikwa.
show moja
Lakini pia tuangalie namna ambavyo Yanga wanachukua mtu ambaye amesherehesha kwenye chani anakuja kusherehesha katika nini? Katika Yanga Day.
ta Yanga Day.
Maana yake hiyo ni jeuri ya pesa, si umeelewa? Tuje katika kujaza watu uwanjani, tumejaza watu kuliko mtu yoyote, kuliko tamasha lolote, na hata huku nje screen zimefungwa, watu walikuwa wanaangalia mpira.
Mbona wanasema wao walijaza saa 6 tu.
Issue ni ujaza uwanja kujaza. Si umeelewa? Yaani regardless umeujaza saa ngapi, issue ni ujua washabiki wa Yanga matajiri.
Wewe
Wakijaga uwanjani wanapenda kwanza kukaa kwenye mabaa, wapige vitu vyao, wale kuku, wapige story we.
jamaa wakija wanakimbilia moja kwa moja ndani.
Baadaye ndo wanakuja washabiki wa Yanga. Sasa hawa bajeti za matumizi ndogo, ndio maana wakija moja kwa moja uwanjani hawana pesa za kutumia nje ya uwanja. Kwa hiyo akija moja kwa moja kwenye city wanakaa na njaa mpaka jioni. Ndio mashabiki wa Simba, lakini washabiki wa Yanga pesa ipo.
Jezi hazivaliwi, jezi hivi wameziona.
Si umeona leo uwanja ni kijani na njano imetawala? Au ndio Young Africans brother?
Wanasema nyingi za msimu uliopita
Ah, sio kweli. Sio kweli. Angalieni kijani ulichokuwa unakiona pale. Kijani gani kile?
imeiva.
Kijani kimeiva, hiyo ndio kijani ya msimu huu. Si umeelewa? Lakini pia njoo tuone nini tamasha la Young Africans kwa ujumla. Angalia hata mizinga ambayo imepigwa katika tamasha la Yanga. Tumepiga mizinga zaidi ya 200, kila mzinga mmoja milioni 3.
Wewe
Mzinga mmoja milioni 3, mizinga 200 shilingi ngapi? Wao wamepiga mizinga mitano, nimewahesabia.
6 milioni,
Tamasha zima mizinga mitano tu ndio imepigwa.
bajeti ndogo.
Lakini leo vimepigwa midude kuliko. Hiyo ndo Yanga Africa. Si umeelewa?
Wana vingi vya kujifunza kwa mwananchi.
Yaani kuna vingi vya kujifunza, bajeti, tajiri hana mbambamba, lakini na bado Yanga inaenda kujenga uwanja wake.
We Baraka ya kweli hayo yatatimia.
Yanga inaenda kujenga, tumechukua kadi rasmi kutoka kwa nani? Kwa serikali yetu. Tumepewa kadi, tumekabidhiwa na waziri mwenye dhamana ya ardhi. Sasa tunaweza kuanza shughuli za kujenga uwanja. GSM amekubali na ndio anaenda kufanya udhaminishaji huo.
Mtandaoni wanasema stori za miaka yote hizo.
Sasa ulishawahi kuona hati kama stori za miaka yote? Hati tumeishuhudia leo.
Waziri wa nchi aliyeaminiwa mwenye dhamana ya kwenye mambo ya ardhi hawaamini.
Mimi unaonaje akaikabidhi hati? Kaikabidhi hati pale. Hawaamini. Sasa utakuwa unataka wamuamini nani? Labda umsubiri Yesu akumuone live.
Mmeiga wanasema mara mzime taa mara hivi vitu vingi.
Sisi tumewashataa mchana.
Wewe
Mchana tumewashataa na uwanja mzima ulikuwa wanawakataa mchana. Simu zote zinawashataa, tumemulika taa mchana. Tunawaonesha kwamba sisi tunawashia mchana na usiku tunawashia. Alafu kingine sisi tunawashataa kwa mabaruti ya maana yanapigwa.
kwamba mwananchi kajipanga.
Si umeelewa? Oya, achana matamasha ya wananchi. Ukisikia klabu ya bilioni 1 ni bilioni 1 kweli brother.
Bwana, hiki kikosi kinapeleka salamu gani tarehe 16?
E bwana, kuna watu wanaenda kufa, kuna watu wanaenda kusambaratika, kuna watu wanaenda kuvunja timu, kuna watu wanaenda kugombana na kuanzisha marumbano.
We Baraka wewe.
Tarehe 16 na waahidi. Celestine ECUA kushoto. Sawa, kulia hapa Pacome Zouzoua. Juu yake yuko Boeli na Nzize. Sawa, hapa yuko DOUMBIA. Sawa, Alassane Kouma, Balakonte anawakabia.
Wewe.
Huku namkuta mtu mmoja anaitwa Mohamed Hussein, huku namkuta nani yule Israel Patrick Mwenda. Pale katikati unamkuta Dickson Job, unamkuta Frank Yasinki, afu Diarra. Watu wanakuja kufa goli 8.
Kaka hapo Baka nje.
Nakwambiaje? Hebu wewe unasema Baka tu, kuna Max yuko nje, kuna Mudathiri yuko nje hapo. Hiyo Yanga achana nayo, kuna Dube yuko nje.
Sasa hiyo iliyoanza Yanga A au Yanga gani?
Hapo utajua wewe sasa, ndo maana ya uwekezaji na ndo maana ya jeuri za Engineer Hersi Said.
Kikosi hiko cha kimataifa huku kwa mnyama mnajaribu jaribu tu.
Yaani huyu bwana sio level zetu sasa hivi. Kwa timu alikuwa nao juzi akina Rushai na wale rafiki yangu anakuja kukimbizwa na mtu kama Celestine ECUA, Messi.
Wanasema wameficha kikosi kwa ajili yenu.
Messi. Sasa kikosi gani? Wale si ndio wachezaji wake. Leo sisi tunaangalia performance, individual performance, mchezaji mmoja mmoja unaonaje uwezo wake? Si umeelewa? Tumeonyeshwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Si umeelewa? Sasa hiyo ni ngumu brother.
Ugumu vipi na wakati wamesema wao silaha wamezificha, kesho kutwa ndo wanazitoa rasmi kiama chenu.
Hakuna kitu kama silaha amezificha vipi wakati wachezaji ndio wale kikosi chao na tumewaona.
Watu wanajigonga gonga miguuni.
Kimifumo.
Hakuna mfumo blaza. Yaani timu ikicheza hata dakika 5 tunajua kama hii timu au hii sio timu.
Wanayanga mnasema kocha atabasamu, kocha kazi yake kuleta makombe tu.
Ndio kilichomleta yule. Yaani mambo ya kucheka sio stori zake wala sio.
Anaanza tarehe 16.
Tarehe 16 utamuona anashuhudia ana nini, anafurahi pale. Eh bwana, Yanga hii itaua watu.
Wewe
Yanga hii wana haki viongozi wa Simba kujiuzuru, wengine kukimbia timu, wana haki.
wengine hawavai jezi.
Hii Yanga, kwa nini uvae jezi na Yanga hii? Yanga ile isukwa ndo hii.
Wanajificha.
Blaza, achana nayo mwanangu.
Kwa hiyo salamu kubwa wanaopeleka tarehe 16.
Mimi nawaambia tumuje uwanjani, tunawahitaji uwanjani kwa sababu dawa yenu kile tulichoandalia kipo. Hatutaki mkimbia, hatutaki muende mbali. Kipo tulichoandalia. Messi yupo, anawahitaji Messi.
Ni nani Messi?
Celestine ECUA. Niache bwana, niache.
Bwana kila la heri.